Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya afya ya Kigamboni Manispaa na jina langu ni Catherine Valence, na leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 tulikuwa na kikao cha bodi cha robo ya tatu ya mwaka, na kimsingi tulikuwa tunajadili mambo ambayo yamefanyika katika robo hiyo ya tatu na kuweka maazimio ya mambo mengine ambayo tunakwenda kuyafanya. Kikubwa ambacho tumeona ni kwamba tuliazimia kikao kilichopita, tulitengeneza kamati ambayo tuliambia tuhakikishe tunapata BOQ kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa hospitali ya manispaa ya Kigamboni, na kwa bahati nzuri sana hiyo BOQ imepatikana, na katika hilo tumeomba barua iandikwe kwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi na pia bodi ya afya ifanyiwe appointment ya kwenda kuonana na mkurugenzi ili kuona kufanya mchakato wa namna bora ya kujenga fensi ya hospitali ya manispaa ya Kigamboni, na tumesema wiki ijayo ndio tunaenda kumwona mkurugenzi.
Kwa majina anaitwa Madi Ramadhani Ngulangwa, diwani wa kata ya Mji Mwema, lakini katika kamati za kudumu za halmashauri mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, nafasi ambayo pia inanipelekea kuwa mjumbe wa bodi katika ngazi ya wilaya katika halmashauri yetu ya manispaa, hasa katika upande wa afya. Kwa kweli kwanza nitoe shukrani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo mkubwa wa maendeleo katika sekta ya afya ambao unaendelea katika halmashauri ya manispaa yetu ya Kigamboni. Miradi mbalimbali tunaona inaendelea kutekelezwa. Currently tunatekeleza mradi wa vituo vya afya especially katika kata yangu ya Mji Mwema, lakini kuna maboresho ambayo yanaendelea katika hospitali ya wilaya, hospitali ya Vijibweni. Tumeona kuna mradi mkubwa kabisa Kikuu Sugu pale na jengo ambalo limezinduliwa na Mwenge wa Uhuru katika mwezi uliopita. Kwa kifupi, tunaendelea vizuri katika ujenzi wa miundombinu na maboresho ya vituo vyetu vya afya pamoja na hospitali za wilaya. Kikubwa leo katika kikao chetu tumejadili pia swala la watumishi. Ningependa kutoa ushauri kwa halmashauri tuongeze kasi ya kuajiri kwa muda kwa ajili ya kuisaidia serikali kuu ili huduma ziwe endelevu. Itakuwa hakuna maana kuwa na hospitali na miundombinu wakati watoa huduma wanakuwa bado hawaridhishi. Lakini ushauri mkubwa ni kutoa huduma kulingana na capacity au kuajiri kulingana na capacity. Kwa mfano, kituo kina capacity ya kupata fedha hii na hii, basi walau ijaribu kuajiri watu ambao itakao wamudu kuweza kuwahudumia, whether sio tu nauli, lakini hata kwa mujibu wa vigezo vya wizara, mtumishi wa muda anatakiwa mkataba wake apewe stahiki zake za namna gani. Tusijaze tu watu wengi wa kutoa huduma alafu kukawa kuna mambo mengine yanayotokea yakaleta changamoto katika kuwahudumia wananchi. Tunaona mtu unaweza ukampa jukumu la udaktari ni jukumu nyeti, ni kubwa. Kama unamwajiri huwezi kumkeep, inawezekana hata baadaye ikaja kuzalisha uombaji wa rushwa, lakini na kutokufuata maadili na miiko ya kazi kwa watu ambao wanajitolea katika sekta hiyo. Kwa hiyo kikubwa, vituo vya afya ama zahanati ama hata hospitali kama ni hospitali ya wilaya, hospitali ya Vijibweni, waongeze watu ambao watakuwa within their capacity kwa ajili ya kuweza kuwahudumia, ili na wao wafeel kama ni watumishi, kwa sababu huduma wanayoitoa ni nyeti na ni huduma ambayo inagusa maisha ya mtu mmoja kwa moja na uhai wake.
Kwa majina naitwa Dr. Idi Kheri, kaimu mganga mkuu manispaa ya Kigamboni. Leo hii tumefanya kikao chetu cha robo ya Januari Machi 2024. Kikao kinahusisha bodi ya afya ya halmashauri. Pamoja na mambo mengi tumejadili ikiwemo swala la bima, kwa maana bima ya taifa na bima ya jamii iliyoboreshwa. Katika eneo la bima ya jamii iliyoboreshwa tumeendelea kusisitiza wananchi kujiunga na bima hii ambayo ni muhimu sana. Kwanza inakuhakikishia kupata matibabu kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vya serikali, na pia gharama zake ni nafuu kwa sababu ukilinganisha na gharama halisi za matibabu, mtu ambaye anakuwa na bima hii anapata kidogo ahueni ya gharama zile za matibabu. Bima yetu hii ya bima ya jamii iliyoboreshwa gharama zake ni shilingi 50,000, 40,000 kwa mtu mmoja mmoja, ama kwa kaya ya watu sita ni shilingi 150,000. Udahili unafanyika katika kata, katika ofisi zetu za kata, lakini pia ukifika katika kituo cha kutolea huduma za afya pia utakutana na wataalamu ambao watakuunganisha moja kwa moja na kukupatia kadi ili uweze kupata huduma katika vituo vyetu vya serikali.